E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania wabongo wamekuja na kuchukua picha ya Hamisa Mobetto akiwa na Ice Spice huko Marekani, alafu na kuja kuanza kuulizana kwenye peji zao kwamba ni nani ambaye kamwomba picha mwenzake kati ya Hamisa na Ice Spice, nani kamwomba picha mwenzake? Yakaja akasema kwani kuomba picha kuna shida gani jamani? By the way, hawa ni maheta wa Hamisa Mobetto, maanake hii ni kama chokochoko choko, kwa sababu Hamisa lazima ndo alimwomba picha Ice Spice na sio Ice Spice alimfuata Hamisa na kumwambia naomba tupige picha. So huyu hapa anasema kwani kuomba picha kuna shida gani jamani? Relax na uache wivu. Yakaja akasema waombe ni wao kama rais kwamba waombe na wao kama ni rahisi tuwaone. Yakaja akasema kwani kuna shido? Huyu akaja akasema unafikiri nani kaposti picha isiyomuhusu? Unafikiri ni nani kaposti picha isiyomuhusu? Yakaja akasema nyie, kwa sababu kwamba asante sana, kwa sababu kwamba huyo mwenye nyonyo yaliyochoka, mwenye manyonyo yaliyochoka mimi simjui, naomba mnijuze jamani, kwa naye mjua. Yakaja akasema huyo anaitwa Ice Spice ni biggest artist. Yakaja akasema kwamba huyo yupo nchi gani? Wakamtagi hapa Ice Spice. Huyu akaja akasema pia kwamba nafasi ya kuomba picha nayo sio ya rahisi pia. Kwamba bwana, hata kama Hamisa ndo kaomba picha, lakini sio kitu rahisi kama wao pia wanaweza wakaomba picha na Ice Spice, waone kama watapewa nafasi ya kupiga naye picha. So hapa anasema kuomba pia picha kwa mtu sio rahisi, naona bwana. Au akaja akasema nani anajali, sema mmejua watu kwamba sema nimejua watu hawamjui Ice Spice. Hamisa kesho naomba mtafute Nicki Minaj tufunge hesabu. Yeah, so huyu hapa anasema watu hawamjui Ice Spice, ndio maana watu wanahisi ni kitu cha kawaida. So huyu hapa anasema Hamisa kesho amtafute Nicki Minaj wafunge hesabu, kwa sababu kwamba hebu omba na wewe tuone. Yakaja akasema mimi TNG nizaliwe, lakini hapa alikuwa maisha kwamba tangu nizaliwe sijawahi omba mtu tupige picha naye. Anasema kwamba wao ndio huomba. Kwanza kuomba kupiga picha na mtu ni kukosa nidhamu na kujishusha familia yako na ukoo wenu wote. So huyu hapa anasema kwamba yeye tokea amezaliwa hajawahi kuomba picha mtu, yeye ndo aga anaombwa. Anaamini kwamba kuomba picha ni kujishusha hadhi yeye, familia pamoja na ukoo wote. Yakaja akasema huyo ni dada yenu, kwa sababu kwamba mweusi kaomba Kwamba mweusi kaomba mweupe picha, mweusi kaomba mweupe picha. Haya bwana, kwamba Hamisa hapo ndo atakuwa Hamisa, maana ndo mweusi eh? Eti mweusi kaomba picha mweupe. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba si watu wanapenda kupiga picha na macelebrity jamani. Huyu akaja akasema doesn't matter, kikubwa picha imetoka. Kwa sababu kwamba Ice Spice. Yakaja akasema ila watu mmenishinda tabia. Kwa sababu kwamba inakuhusu nini? Yakaja akasema nani mwingine aliyeomba picha tofauti na zaidi ya Tununu? Yakaja akasema kashatoboa. Yakaja akasema pia kwamba huyo ni dada yenu jamani. Yakaja akasema kwamba Hamisa kaomba picha kwa sababu kwamba kina nani kwani hawa? Kwa sababu kwamba dada Hamisa huna mpinzani, yule nyambizi hata Beverly Hills hajafika. Huyu akaja akasema Ice Spice kwa sababu kwamba hata ni huyo karatasi Hamisa wala hanaga shobo na wadada. So huyu hapa anasema kwamba Ice Spice ndo atakuwa amemuomba picha Hamisa kwa sababu Hamisa anaga shobo na wadada. Huyu akaja akasema Hamisa ndo kaomba. Huyu akaja akasema kwamba UTI top. Huyu akaja akasema kwamba unafikiri yeye anajali kwa sababu kwamba aliyeomba ni Aziz Ki, maana yake Hamisa, kwa sababu kwamba naomba na wewe kaombe na wewe kama ni rahisi kuomba. Yakaja akasema kwamba Ice Spice ndo kaomba.
Kwa sababu kwamba Ice Spice, is that you? Yakasema kwamba it is, anasemaje, it doesn't matter as long as anayo picha, bora kaomba picha akakubaliwa. Na huyu akaja akasema kuna wengine wakiomba picha hawakubaliwi, kwa sababu kwamba kuna kuomba na kutopewa. So chill man, unaweza kuomba picha na usipewe nafasi ya kupiga naye picha. Haijalishi nani kamuomba, nani kapiga picha na mwenzie, but Hamisa kapiga picha na Ice Spice, wewe unaweza? Au akaja akasema pia kwamba huyo drama jiamini, yani kutwa kuhisi akafanikiwa. Akaja akasema Ice Spice akaweka emoji za love kwa sababu kwamba Hamisa, ndoto yangu kubwa ni kuwa tajiri namba moja duniani. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba kikubwa ni picha imetoka, hata akiwa ameomba nani muhimu picha imepigwa, hata kwamba hata akiwa ameomba nani muhimu picha imepigwa. Mwingine akaja akasema beautiful lady, wow my baby, kwenye ubora wake hakika dada Hamisa we ni mzuri, my inspiration baby, Mobetto one and only, utabaki kuwa juu, uko na pacha wako Guna. Huyu akaja akasema kwamba kaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba du, kweli aisee, kwa sasa kwamba anko huyo wewe kabisa. Huyu akaja sasa kwamba that is him Guna. Huyu akaja akasema mdomo koma, naomba nisaidie hili. Okay. Huyu akaja akasema kwamba huge. Huyo ni DJLB. Huyu akaja akasema outfit, akaweka emoji za kunyosha mikono juu. Kuna wengine wanavizia kutuma na kuwaza leo amtumie message mama kwamba kuna wengine wanavizia kutuma na kuwaza leo amtumie message mama ya kujikomba kwake, lakini Hamisa yupo huko kwa nguvu zake. So maana yake hawa watu wanasema kwamba kuna mastaa wengine ndo hivyo kuna mastaa wengine ndo hivyo wanavizia kumtumia mama message za kujikombakomba kwake. Yakaja akasema very demure kwa sababu kwamba jifunze forex hapa. Okay. Yasa kwamba oh, anasema huyo ni Ice Spice au unaona vibaya? Yakaja akasema ndio, sasa kwamba mimi pia kwa sababu kwamba nimeshtuka jamani. Sasa kwamba they set boundaries for you but you went ahead their imagination.